الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Lahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu amma ba'd. Waislamu watukufu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sisi kuwa Waislamu na kutuweka katika taifa ambalo liko na amani kabisa. Hivi sasa tupo katika taifa la Kenya, katika mataifa ya Afrika Mashariki, upande wa South Coast. Tunatembea tukifanya dawa mitaani na kuwahoji wananchi kuhusu amani, kuhusu na majanga mbalimbali yanayozuka katika ardhi hii. Je, wanafahamu kwamba yalitabirika? Violet, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
ADC.
ADC. Unaweza ukatufahamisha kwamba kanisa hili, je, ni nani ameanzisha, lilianza lini na wapi? Pengine unaweza ukawa na kumbukumbu hizo. Ehe, hebu tufahamishe na sisi pia, sisi tunataka kujua, si eti ni nini wala tunataka pia sisi tujue ni nani mwanzilishi wa ADC hasa.
Ni John Tabuka Leche kutoka Kisumu Boyan, Dubai.
Oh, ADC, African Divine Church, ndio hiyo?
Ndio huyo bishop.
Okay. Hebu rudia tena, naitwa Bishop nani?
John Tabuka Leche.
Asante sana, asante. Huwa mnaenda kanisani kila Jumapili?
Tunaenda.
Na Biblia hasa tukiisoma Biblia, neno la Mungu, bila shaka Madam Violet, wewe unaiheshimu Biblia, si ndio?
Naheshimu.
Kuna kifungu chochote pale kwenye Bible ambacho kinasema kwamba Yesu alienda kanisani maybe? Pengine ushaye kukisoma na mimi unifahamishe nipate kufahamu, Madam Violet.
Hapo siwezi kumbuka vizuri.
Asante. Na mimi nikikutolea kifungu maybe Yesu alienda kwa msikiti, kitu kama hicho, je, unaweza ukakubaliana na Bible? Utakubaliana naye?
Eh.
Asante. Hebu naomba Biblia kwa sababu tumetembea nazo pia. Tuko na Biblia, tuko na Qurani, tuko na vitabu vya historia ya dunia, vitabu mbalimbali tunakuaga tuko navyo ili tuwafahamishe Wakenya kwamba ulimwengu mahali umefika si pale walipokuwa wanategemea. Yesu alifundisha nini? Hebu nifungulie Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 8, maandiko utusomee mara moja ili tupate kuelewa, halafu Madam Violet atoe maoni yake. Hili ni neno la Mungu na linafaa kuheshimiwa kabisa. 22 mstari wa 8, kitabu cha Ufunuo.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wanaoyashika maneno ya kitabu hiki.
Kitabu hiki cha Biblia.
Msujudie Mungu.
Asante. Madam Violet, tumesikia ile andiko. Maandiko yanasema yoyote ashikaye maneno ya kitabu hiki cha Mungu cha Biblia amsujudie Mungu. Nafikiri andiko ndio hili hapa. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu. Ndivyo ama sivyo?
Hivyo.
Sasa Madam Violet, sijui nikuulize wewe, huwa unasujudu kama vile Yesu alivyoamrisha?
Eh.
Je, unaweza kulijua hata neno kusujudu maana yake ni nini? Kusujudu ni nini maana yake? Unaweza ukatambua?
Inamaanisha labda nisome ndio niipate.
Haya. Haya, isome mwenyewe, hebu isome.
Nami Yohana ndimi aliyesikia na kuyaona mambo haya.
Niliye
Ni hapo nilipoyasikia na
yasikia kuyaona
kuyaona, nalianguka
Nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
ya
Naye malaika akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu.
Ndio hivyo, si ndio?
Mm.
Maoni mazuri. Labda hii kusujudu, mtazamaji wangu tupate ufafanuzi zaidi kwa sababu kidogo kama limejificha neno hili kwa lugha ya Kiswahili. Hebu naomba unifungulie Kutoka 34 mstari wa 8 tuone kusujudu hasa ni kufanya nini alivyoamrisha Yesu. Hebu tusomee.
34:8 kitabu cha Kutoka inasema hivi: Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Umeona Madam Violet, maandiko yanasema Musa aliinamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Kusujudu yani kuinamisha kichwa namna hii. Unapeleka kichwa hivi moja kwa moja mpaka inagonga chini nchi. Hii ndio inaitwa kusujudu. Sasa Yesu anasema wale wayashikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu, yani wapeleke kichwa mpaka chini.
Kristo, hata sisi Dubai pia tunaweka magoti, unainamia Mungu.
Oh, nyinyi mnaweka magoti namna hii, halafu unainamia Mungu namna hii
Ama unaweza kuweka hivi.
ama hivi namna hii. Okay, lakini Yesu maandiko yanasema kusujudu ni upeleke kichwa mpaka igonge chini. Licha ya nyinyi pia mnapiga magoti na kuinamia Mungu namna hii, lakini Mungu anasema usujudu, upeleke kichwa mpaka chini. Ndivyo Yesu alivyofundisha. Sijui niulize Madam Violet, kanisani huwa mnapeleka kichwa mpaka kule chini?
Unapeleka mwenye anajua mwenye tabu. Sisi tunafuatilia dini ya kanisa, yaani ile masharti ya kanisa ya Mungu. Ndio vile tuna wengine wajui, lakini mule mtu mwenye anajua, mwenye amelelewa kwa kanisa na kiroho, mwenye anajua vile mimi ni sababu peka niweke magoti ndio ninyenyekee na niweke kichwa chini ndio ni
Hebu tuoneshe vile huwa mnafanya, huwa mnafanyaje ile kusujudu yenu mnafanyanga huwa ni vipi? Hebu tu. Halafu
unainama. Ukishaanza unaambia Mungu yenye mawazo yenye unaambia Mungu shida zako, alafu ndio unanyenyekea unainama.
Unaenda paka unagonga chini.
Songa tena ama unaweka hivi mkono.
Takbir. Hiyo ni kanisa ile ya ADC mnafanyanga hivyo? Okay, sisi hatujajua kama kanisa ya ADC wa mnafanya hivyo. Hatujajua. Kwa hivyo kama mnafanya hivyo, mnapeleka kichwa pake nagonga chini, hiyo ni miongoni mwa amri ambazo Mungu amesema watu wazitekeleze, upeleke kichwa mpaka chini. Lakini sasa Madam Violet, kuna kitu kimoja hapa tunataka tuelewane. Mungu anasema watu wasujudu, si ndio? Na kila mwenye kusujudu huwa anapata alama fulani. Umeona eh? Ukisoma Ufunuo 9:1 pale katika Biblia, Mungu anasema yoyote anayesujudu anakuwa na alama. Sasa hebu ukiangalia hata hapa tulipo tayari sisi, mimi huwa nasujudu. Hebu angalia hapa, kuna alama yoyote unaiona
Hapana.
hapa? Hakuna alama.
Na sasa vile wewe mweupe.
Okay, na huyu
Huyu ndio naona
na yule pale ameshikilia kamera, hebu enua kofia kidogo tuone.
hapo nimeona kidogo.
Umeona eh? Sasa wewe kama unafanya hivyo, hebu tuangalie na wewe yako iko wapi? Hebu enua basi.
Mimi yangu hakuna.
Sasa wewe hausujudu.
Sasa hii sisi hatuwezi kuwa nayo kwa sababu nini? Vile tunainama tunanyenyekea, sababu tunakwanga tunaambia Mungu shida zetu.
Okay.
Tunaambia Mungu shida zetu, tushamaliza. Tena tuna ingine pia.
Gani?
Umekosana na jirani, ama tuna mambo inakuumiza, ama mtu alikuwa labda aenda ajinyonge, ama mtu alikuwa anaota mambo machafu. Sasa hapo ndio tunakwanga tunasema tukemee, yani hiyo mashetani ya itoke.
Itoke.
Huwa mnakemea vipi? Hebu onesha mfano vile mnakemeanga. Huwa mnakemea aje? Manake pia sisi hatujajua hiyo makemeo. In the name of Jesus, riba shinte rababu shinde. Huwa tunasikia sikia vitu kama hizo, sijui kama ni hivyo eh?
Ni hivyo, lakini sasa tunakemeanga, tunaambia kama labda vile mimi nina mafikirio labda nina mambo labda shetani, unajua shetani anapitia kwa binadamu, anafikiria mabaya. Sasa hivyo ndio tunatubu, tunasema naambia Mungu anisamee. Hiyo kama nimekutana na jirani, Mungu anisamee.
Kama nilikuwa naenda kujinyonga, Mungu anisamee. Waseme hata unatubu mpaka iende.
Alafu sasa kuna kitu kimoja, Madam Violet, naomba tumalizie hapo. Kitu cha pili ni kwamba sisi pia tunamwamini Yesu, sisi Waislamu tunamwamini Yesu, na bila shaka nyinyi pia mnamwamini Yesu, si ndio? Lakini sisi tunaamini Yesu alikuwa Muislamu, nyinyi mnaamini Yesu alikuwa nani?
Sisi tunaamini Mungu ama Yesu.
Sisi tunamwamini Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, sisi Waislamu. Na nyinyi mnaamini hivyo?
Tuna Mungu, Mungu pia ndiye alituma Yesu.
Pia nyinyi mnaamini hivyo, eh? Kwa hivyo hapo tuko pamoja, si ndio? Alafu pili, tunaamini pamoja kwamba Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, Yesu akaja, lakini alikuwa Muislamu mwenzetu. Sijui nyinyi mnaamini hilo?
Tunaamini hivyo.
Mnaamini Yesu alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo?
Sisi tunaamini sababu Mungu alikuwa Kristo ile, lakini alikuwa tunasikia alikuwa Muislamu, lakini sasa sisi wenyewe wa kiroho tunajua alikuwa wa Kristo.
Yaani mnasikia Yesu alikuwa Muislamu, lakini nyinyi watu wa kiroho mnakuwa Wakristo.
Wa Kristo.
Sasa mnakuwaje Wakristo na yeye alikuwa Muislamu? Umesikia mtazamaji, wanasema kwamba wao wanasikia na wamefahamishwa kwamba Yesu alikuwa Muislamu, lakini wao kiroho wanakuwa Wakristo. Sasa sijui inakuwa kuwaje hii hali na itaendaje? Kwa nini mnakuwa Wakristo na kumbe Yesu alikuwa Muislamu?
Anyway.
Haya basi, kitu ambacho nitasema mami, sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini ya amani, dini ya upendo. Sio vile inatangazwa kwenye media kwamba Uislamu ni dini ya magaidi, sijui dini ya kuua, sijui nini. Ile ni propaganda ya wazungu tu, lakini Uislamu hauko vile unatangazwa. Uislamu ni dini ya amani, dini ya upendo, dini ya kuonesha huruma. Sisi tuna huruma na viumbe ambao Mungu amewaumba. Hatuwezi kubali wewe udhurike na sisi tuko hapa. Kwa hivyo Madam Violet, tunasema kwamba karibu katika Uislamu. Wewe unaonaje ukawa Muislamu?
Nitaingia hata kwa kina mama yangu pia ni Waislamu wako huko, ni familia.
Surely umeolewa.
34:8 kitabu cha Kutoka inasema hivi: Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Umeona Madam Violet, maandiko yanasema Musa aliinamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Kusujudu yani kuinamisha kichwa namna hii. Unapeleka kichwa hivi moja kwa moja mpaka inagonga chini nchi. Hii ndio inaitwa kusujudu. Sasa Yesu anasema wale wayashikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu, yani wapeleke kichwa mpaka chini.
Kristo, hata sisi Dubai pia tunaweka magoti, unainamia Mungu.
Oh, nyinyi mnaweka magoti namna hii, halafu unainamia Mungu namna hii
Ama unaweza kuweka hivi
ama hivi namna hii. Okay, lakini Yesu maandiko yanasema kusujudu ni upeleke kichwa mpaka igonge chini. Licha ya nyinyi pia mnapiga magoti na kuinamia Mungu namna hii, lakini Mungu anasema usujudu, upeleke kichwa mpaka chini. Ndivyo Yesu alivyofundisha. Sijui niulize Madam Violet, kanisani huwa mnapeleka kichwa mpaka kule chini?
Unapeleka mwenye anajua, sababu sisi tunafuatilia dini ya kanisa, yaani ile masharti ya kanisa ya Mungu. Ndio vile tuna wengine wajui, lakini mule mtu mwenye anajua, mwenye amelelewa kwa kanisa na kiroho, mwenye anajua vile mimi sababu peka niweke magoti ndio ninyenyekee na niweke kichwa chini ndio ni.
Hebu tuoneshe vile huwa mnafanya, huwa mnafanya aje? Ile kusujudu yenu mnafanyanga huwa ni vipi? Hebu tu. Alafu
Unainama. Ukishaanza unaambia Mungu yenye mawazo yenye unaambia Mungu shida zako, alafu ndio unanyenyekea unainama.
Peleka.
Unaenda paka unagonga chini.
Gonga tena ama unaweka hivi mguu.
Takbir.
Hiyo ni kanisa ile ya ADC mnafanyanga hivyo? Okay, sisi hatujajua kama kanisa ya ADC wa mnafanya hivyo. Hatujajua. Kwa hivyo kama mnafanya hivyo, mnapeleka kichwa pake na gonga chini, hiyo ni miongoni mwa amri ambazo Mungu amesema watu wazitekeleze, upeleke kichwa mpaka chini. Lakini sasa Madam Violet, kuna kitu kimoja hapa tunataka tuelewane. Mungu anasema watu wasujudu, si ndio? Na kila mwenye kusujudu huwa anapata alama fulani. Umeona eh? Ukisoma Ufunuo 9:1 pale katika Biblia, Mungu anasema yoyote anayesujudu anakuwa na alama. Sasa hebu ukiangalia hata okay, na huyu
Huyu ndiye naona
na yule pale ameshikilia kamera, hebu enua kofia kidogo tuone.
hapo, nimeona kidogo.
Umeona eh? Sasa wewe kama unafanya hivyo, hebu tuangalie na wewe yako iko wapi? Hebu enua basi.
Mimi yangu hakuna.
Sasa wewe hausujudu.
Sasa hii sisi hatuwezi kuwa nayo kwa sababu nini?
Eh? Mm.
Vile tunainama tunanyenyekea, sababu tunakwanga tunaambia Mungu shida zetu.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Tunaambia Mungu shida zetu, tushamaliza tena tuna ingine pia.
Mm. Mm-hmm. Gani?
Umekosana na jirani, ama tuna mambo inakuumiza, ama mtu alikuwa labda aenda ajinyonge, ama mtu alikuwa anaota mambo machafu. Sasa hapo ndio tunakwanga tunasema tukemee, yani hiyo mashetani ya itoke.
Itoke.
Huwa mnakemea vipi? Hebu onesha mfano vile mnakemeanga. Huwa mnakemea aje? Manake pia sisi hatujajua hiyo makemeo. In the name of Jesus, river shinte rababu shinde. Huwa tunasikia sikia vitu kama hizo, sijui kama ni hivyo eh?
Ni hivyo, lakini sasa tunakemeanga, tunaambia kama labda vile mimi nina mafikirio, labda nina mambo labda shetani, unajua shetani anapitia kwa binadamu, anafikiria mabaya. Sasa hivyo ndio tunatubu, tunasema naambia Mungu anisamee. Hiyo kama nimekosana na jirani, Mungu anisamee. Kama nilikuwa naenda kujinyonga, Mungu anisamee. Wasema hata unatubu mpaka iende.
Alafu sasa kuna kitu kimoja Madam Violet, naomba tumalizie hapo. Kitu cha pili ni kwamba sisi pia tunamwamini Yesu, sisi Waislamu tunamwamini Yesu, na bila shaka nyinyi pia mnamwamini Yesu, si ndio? Lakini sisi tunaamini Yesu alikuwa Muislamu, nyinyi mnaamini Yesu alikuwa nani?
Sisi tunaamini Mungu ama Yesu.
Sisi tunamwamini Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, sisi Waislamu, na nyinyi mnaamini hivyo
Tuna Mungu pia ndiye alituma Yesu.
pia? Nyinyi mnaamini hivyo eh? Kwa hivyo hapo tuko pamoja, si ndio? Alafu pili, tunaamini pamoja kwamba Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, Yesu akaja, lakini alikuwa Muislamu mwenzetu. Sijui nyinyi mnaamini hilo?
Tunaamini hivyo.
Mnaamini Yesu alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo?
Sisi tunaamini sababu Mungu alikuwa Kristo ile, lakini alikuwa tunasikia alikuwa Muislamu, lakini sasa sisi wenyewe wa kiroho tunajua alikuwa wa Kristo.
Yaani mnasikia Yesu alikuwa Muislamu, lakini nyinyi watu wa kiroho mnakuwa Wakristo.
Wa Kristo.
Sasa mnakuwaje Wakristo na yeye alikuwa Muislamu? Umesikia mtazamaji, wanasema kwamba wao wanasikia na wamefahamishwa kwamba Yesu alikuwa Muislamu, lakini wao kiroho wanakuwa Wakristo. Sasa sijui inakuwa kuwaje hii hali na itaendaje? Kwa nini mnakuwa Wakristo na kumbe Yesu alikuwa Muislamu?
Anyway.
Haya basi, kitu ambacho nitasema mami, sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini ya amani, dini ya upendo. Sio vile inatangazwa kwenye media kwamba Uislamu ni dini ya magaidi, sijui dini ya kuua, sijui nini. Ile ni propaganda ya wazungu tu, lakini Uislamu hauko vile unatangazwa. Uislamu ni dini ya amani, dini ya upendo, dini ya kuonesha huruma. Sisi tuna huruma na viumbe ambao Mungu amewaumba. Hatuwezi kubali wewe udhurike na sisi tuko hapa. Kwa hivyo Madam Violet, tunasema kwamba karibu katika Uislamu. Wewe unaonaje ukawa Muislamu?
Nitaingia hata kwa kina mama yangu.
Pia ni Waislamu wako huko, ni familia.
Surely umeolewa. Dada sema bismi lahi rahman
Bismi lahi rahman rahim.
rahim Ashhadu
Ashhadu
an la
an la ilaha illallah.
ilaha illa Allah Ashhadu
Ashhadu anna Muhammad
anna Muhammada Rasulu Allah.
Rasul La.
Sasa tunatamka Kiswahili, hiyo ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kusema kwa ulimi wangu
na kusema kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, Na nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Kwa viumbe zote.
Muhammadi ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala Si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri, nimekuamini.
Bas, hayo ndio maneno yanamfanya mtu kuwa Muislamu. Unasema ulikuwa unaitwa Violet. Violet, Violet, Violet ni jina la Kigiriki. Violet ni jina, hata sijui Violet inamaanisha nini mami?
Ni jina tu niliwekelewa.
Ni jina tu. Sasa unajua kila jina liko na maana na liko na tafsiri yake. Ikiwa utakuwa una jina alafu linakuwa tafsiri pia haijulikani, hatuwezi jua je kama ni matusi tunatukanwa. Kwa hivyo ningeomba leo, hata kama mabeste wanakujua kama Violet, lakini hebu chagua jina zuri la Kiislamu. Ungependa jina gani zuri alafu nikupe tafsiri yake? Kuna Khadija, kuna Salma, kuna Rukia, kuna Mariam, kuna Zulfa, kuna Husna. Hebu ungependa jina gani zuri?
Mimi napenda Jamila.
Jamila, takbir. Jamila maanake kirembo, kizuri. Ndio maana ya Jamila. Asante sana dada yetu amejiunga na Uislamu, anaitwa Jamila. Unaona kaka? Hivi ndio tunataka, na dada yetu tutamshika vizuri sisi mpaka ataenda mbali. Hatutamwacha.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.